Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-Mustafa. Ij'alni min alladhina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Tumesimama katika aya hizi mbili, 31 na 32. Tutapitia tena leo ili halafu tuendelee na aya 33 insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Naam. Tumesema masala ya kwamba sisi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao Mwenyezi Mungu amesema walladhi auhaina ilayka minal kitabi, walladhi auhaina ilayka minal kitabi huwa alhaq, na hayo tuliyokufunulia kutoka kitabuni ni kweli, huwa alquran. Ikiwa alkitabu biqasdi alquran, ikiwa kitabu biqasdi lawh almahfuz, kuna riwaya hivi na hivi, lakini yote ni huwa alhaq na maana moja. Haya yote pia ukilinganisha na wahi ulioshuka kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii na Qur'ani inaatarifu kwamba Mwenyezi Mungu au inaelezea kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha vitabu kabla, na Qur'ani imekuja kusadikisha, musaddiqan lima baina yadayhi, yenye kusadikisha hizi ayat zenye kusadikisha yaliyokuwa kabla yake. Kwa kitabu chochote alichokishusha Mwenyezi Mungu au wahi alioshusha Mwenyezi Mungu, Qur'ani inakiri kwamba imeshuka. Lakini kuja kwa Qur'ani manake nini? Manake vile vimeshapitiwa na wakati, vile vimeshakuwa basi, imekuja kwa wakati maalumu kwa watu maalumu, na hivi sasa kinakuja kwa wakati uliobakia mpaka kiyama saa na kwa watu wote. Naam, katumu ay linnas jami'an ila yaum alqiyama. Na wale ambao watakaosilimu, Mwenyezi Mungu asema tumewarithisha kitabu hichi baada ya kushuka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad kafikisha, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha, wafikishie watu yale yaliyoshuka kwako kutoka kwa Mola wako. Wa in lam taf'al fama ballaghta risalatah, ikiwa hutofanya basi utakuwa hujafikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, Mwenyezi Mungu anakulinda na watu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kafanya na karidhika naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kauli ya mwisho kabla kufungwa kwa msahafu na kumalizia aya za mwisho akasema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, nikutimizieni, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema yangu nimekamilisha. Hiyo ni kwa sababu Uislamu wote ni neema, kufundishwa namna gani wa kuishi apendavyo Mwenyezi Mungu kwa maslaha yetu sisi wenyewe binadamu, neema kubwa, na ameitimiza Mwenyezi Mungu. Hakuhitaji lolote la kuongezwa katika nini, katika nasaha za vipi vya kuishi katika dunia hii, abadan. Mwenyezi Mungu kishatimiza yote unayotaka utakuta katika Qur'an.
Na Qur'ani hii imefafanuliwa na kuchambuliwa kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndio hikma yenyewe. Wasomee ayatika wayalimuhum alkitaba walhikma, wafundishe kitabu na hikma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kuturithisha kila tuliyemwamini Mwenyezi Mungu tukasema la ilaha illa Allah, tukaamini kwamba Muhammad ni mjumbe wake, Muhammadur Rasulullah, Mwenyezi Mungu ameturithisha kitabu. خلاص nakurithisheni hiki. Na tunaposoma thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina, wale ambao niliwachagua, istifa, tasfia, safwa, walikuwa bora, waliosafika, waliochagulika kutokana na kila kitu wametolewa. Ina maana kwamba ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa rai ya maulama wote, ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliochaguliwa. Kwa hivyo mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah ni neema kubwa kwake, ni neema kubwa kwa sababu Mwenyezi Mungu kasema hapa, wasabiqu bil khairati biidhnillah, kwa idhni ya Allah. Amewataja hao watu waliosema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, waliorithisha kitabu. Mwenyezi Mungu mwanzo akasema stafaina, tuliwachambua tukasafisha, tukawateua tukasafisha watu wangu, min ibadina, katika waja wetu. Ulimwengu wote ni waja Mwenyezi Mungu, binadamu wote kwa duniani. Lakini tizama waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Waliokuwa Waislamu hawa ndio wameingia katika safaina min ibadina. Halafu Mwenyezi Mungu atuambia kwamba hawa watu watagaika grupu tatu, wa minhum dhalimun li nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat. Wanaozungumza alladhina istafaina, waliochaguliwa min ibadina, aina tatu: dhalimun li nafsi, walijidhulumu nafsi zao, wa minhum muqtasid, alikuwa kati na kati, wa minhum sabiqun bil khairat, waliotangulia mbele katika khairat. Hao wote hal hii biidhnillah kusudio lake kwa hawa sabiqun bil khairat, basi Mwenyezi Mungu amewachagua zaidi, akawaacha kwa idhni yake, akajalia sabiqun bil khairat. Wako waliosema hivyo lakini wako waliosema taban wote dhalimu nafsi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairat biidhnillah, wamechaguliwa hawa ili wapate kuwa watu wa peponi insha Allah. Na hii dalili kamili inaonyesha yenye uzito kabisa ni watu wa peponi wanasema hivyo. Alafu akamalizia aya kusema dhalika huwa alfadlul kabir. Dhalika ma dhalika, kitu gani hicho? Dhalika hicho ndio fadhila kubwa sana. Kitu gani kilichokuwa fadhila kubwa sana? Dhalika huwa alfadlul kabir. Hal dhalika huwa alfadlul kabir? Alfadl kwa sababu awrathna alkitaba alladhina awrathna alkitaba, kwa kuwarithisha kitabu ndio fadhila kubwa. Naam, inaweza kuwa usibane hapo. Hal alistifa kuchaguliwa kwa ndio ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Naam, inaweza kuwa dhalika fadhl kabir, au sio? Hal hizo jannati adni, aya inayofuatia, yadkhulunaha, watakaoingia pepo, hiyo ndio fadhl kabir, kwa sababu dhalika alfadhl huwa alfadhl kabir, jannatu adni yadkhulunaha, janna za mabustani ya pepo ya milele, mabustani ya milele ya peponi, yadkhuluna, wataingia. Dhalika fadhl kabir. Naam, inaweza kuwa. Hal sabiqun wa sabiqun wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, dhalika الضمير يعود إلى من؟ على أقرب المذكور، ile kilichotajwa mwisho kabisa. Na nini sabiqun bil khairat? Wametajwa aina tatu, dhalimu nafsi, muqtasid, sabiqun bil khairat. Hao ndio sabiqun bil khairat biidhnillah, ndio peke yake watakwenda peponi na wengine la. Ziko rai mbalimbali, na Mwenyezi Mungu aacha uwanja mkubwa watu watoe rai zao kwa namna wanavyoona na ukweli kwa kwake mwenyewe. Lakini talama hili si jambo katika hukumu, katika ibadat. Alulama hum warathatu al-anbiya Warithi wa mitume alulama alladhina yakhshawna Allah inma yakhsha Allah min ibadi ulama, wache waende wazame katika haya na kutafuta dhalika walfadlu kabir. Kitu gani? Hal hawa wote peponi au si peponi? Jannatu adni yadkhulunaha. Hadha muhimu, hii ndio huwa fadlul kabir. Au wote aina tatu, kuwarithisha kitabu na kuwachagua kwamba hii, alafu wakawa katika moja katika makundi matatu haya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kila kitu yeye ndio mwenye sahibul amri kullu, au sio? Haya yote pia huwa alfadlu alkabir, na hao wote ndio watakaoingia peponi, fadhl kabir peponi, jannatu adni yadkhulunaha. Allahumma amilna bilfadl la biladl, Allahumma amilna bilfadl la biladl. Lazima tuseme Mwenyezi Mungu atufanyie hisabu siku ya siku kwa fadhila zake, sio kwa uadilifu, kwa sababu al-adl ni kupewa kile tulichokifanya, walfadl ni kuzidishiwa. Allahumma amilna bilfadl la biladl wa amilna bilihsan la bilmizan. Kama tunajitahidi kuwa muhsinin, kuwa muhsinun, kanu qabla dhalika, innahum kanu qabla dhalika muhsinun, walikuwa wakijitahidi kufanya amali zake kwa hisani. Wewe ukijifanyia hisabu, ukikaa ukizingatia, utaona huna njia ila uwe katika sabiqun bil khairat. Huna dhamana yote ukasema mimi nitafanya bil qasd wa mimi muqtasid, ni result yake baadaye ndio itakuwa hivyo kwamba wako grupu zote tatu. Madha Mwenyezi Mungu kataja, yani watakuwepo grupu zote tatu hizi, dhalimun nafsi, muqtasid na sabiqun bil khairat. Lakini mfano wake, mfano mtu kapewa karatasi ya mtihani, mna hesabu 10, kila moja maksi 10. Mtihani wa hesabu, hesabu zake 10, kila moja maksi 10. Utasema mimi nitafanya moja mpaka tano, halas 50 mshapasi, basi ndio basi, tano nyingine utaziacha. Hivyo kweli? Taibu, una hakika kwamba tano zote utapata 10 10 10? Pengine upata 7 hapa, 8 hapa, 9, jumla yake kuja 42, 43, umepasi umefeli. Kwa hivyo hakuna njia ila umalize ukamilishe, au sivyo? Wallahi mimi nakumbuka mwenzetu mmoja na nasikia nafikiri itamfika hii siku ya mtihani wa form 6 alikuja akafanya hesabu 7 tu, sasa kule unapata hesabu 9, kila moja 11 za form 6 ya A level. Akafanya hesabu 7, yani anategemea katika 77, labda kagusa tu kidogo, sijui ya 8 na 9, na akapata zaidi ya 75 katika 100, lakini ala yaqin kwamba kila kimoja natoa maksi 11. Hii nataka imani kubwa sana kwamba mimi sifanyi ila hicho ndicho nilichoamrishwa. Kwa maana kuna hadithi kwa aina hii ya watu wanaotekeleza yuaddi al-umur ala akmaliha, wenye kutekeleza kwa ukamilifu, kama yule sahaba alikuja kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nini juu yangu? Akaambia tusali sala khamsa basi, kama sikuzidisha kitu amna kitu, illa an tatawwa, illa an tatawwa, ila ukitaka kuzidisha mwenyewe. Tayib, na kitu gani? Na ufunge mwezi wako wa Ramadhani, hakuna zaidi baada hapo ndicho amrisha, la illa an tatawwa, ila ukitaka kuzidisha mwenyewe. Hapa akamwambia, anamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi ba'athaka bilhaq, na hapa kwa yule ambaye aliyekutuma kwa mtume kwa haki, walladhi ba'athaka bilhaqi nabiyan la uzidu ala dhalika wala unqis minhu, sitozidisha kitu juu hapo wala sitopunguza kitu, sitopunguza kitu. Ana imani ya kuweza kutekeleza hivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, aflaha in sadaq, amefaulu na kufuzu ikiwa anasema kweli kwamba atatekeleza bila kupunguza. Na sisi amali zetu watu wote takriban hatuwezi kukamilisha kwa ukamilifu. Kwa hivyo kuto kuzidisha ni problem kubwa sana, na hapo tunakuja katika maudhu kwamba faida ya nawafil. Katika kila ibada kuna nawafil, katika kila ibada kuna nawafil. Na hawa sabiqun bil khairat Jua kwamba wanatekeleza kwa ala akmali alwajhi, kwa njia iliyokuwa kwa ukamilifu kabisa zile nini awamir za Mwenyezi Mungu, isipokuwa na wao wanajitahidi sana kuleta nawafil. Ikiwa katika kufunga hawachi sita mishawal, hawachi kufunga Jumatatu na Alhamisi, hawachi kufunga layali albidh, ayam albidh 13, 14, 15, hawachi kufunga Ashura, hawachi kufunga Arafa, hawachi kufunga suna hizi zote kwa ajili ya nini? Wana wasiwasi, hivyo kweli nimetimiza mimi amali zangu? Mwenyezi Mungu hana mchezo siku ya hesabu, lazima tupanie tuwe na nataka kutakara kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunakuja maudhui kwamba nini, tunapozungumza masala ya nawafil, nyongeza nyongeza, ikiwa sadaka ni nawafil ya zaka, unatoa zaka yako 2.5 katika 100, nitatoa 4 katika 100, 3.5 katika 100, 5 katika 100 mali yangu, yote ile nyongeza nini, ili upate uhakika kwamba umetimiza. Na ndo sababu kutimiza timiza, kujaza jaza nyufa za nini, za zile ambazo uliofaridhishiwa ukawasitekeleze kwa ukamilifu. Na hii ndio maana. Kwa hivyo nini malengo au nini fawaid za nawafil? Nyongeza. Kila ibada na nyongeza yake nawafil. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Usiku fanya tahajjud, sali usiku qiyamul layl iwe ndo nafila. Sala zozote sio kwa raka 17 nawafil, au sio? Zaka ukishatoa zaidi ya 2.5 inakuwa nafila. Sadaka nafila, sawa? Katika saum ukifunga yote sio kwa Ramadhani nafila, ni nawafil, sio? Na chochote kile kichote ibada extra ya mfano ile uliofaridhishwa, ziada juu ya ile uliofaridhishwa inakuwa ni nafila, nawafil. Na hapa utaona kwamba faida ya nawafil mambo mawili, na yote muhimu kwako wewe, ili uingie katika kundi la sabiqun bil khairat. Kwa sababu nitakwambia kitu kimoja, ukiwa wewe unafanya kama tulivyosema kwamba chako wewe natekeleza kile nilichoamrishwa, basi zidishi chochote, una dhamana kwamba umekamilisha wewe. Hayo mafikra unakuja nayo msikitini ukasali sala zako ngapi zinapungua? Na sala hupewi ila akili yako ilipokuwa hadhiri katika ile sala. Rakaa mwanzo umemwona imamu kasoma wadhuha, rakaa ya pili nikikuuliza, wallahi pale nilipokuja rakaa ya pili tena nimetoka nje, nimetoka nje, nilikuwa nashughulika kwamba kuna mtu naenda kumuona muhimu na kuna muda pesa zangu, na kama sijapata leo sina pesa kutumia leo. Akili yangu yote kwenye ni mwai, nitampata wapi nikamkalie sehemu fulani, ndio anapopita saa 2. Anaambia imamu kasoma nini rakaa ya pili, hujui. Kumbe kasoma nini? Qul huwallahu tu. Hupo. Sasa huna min as-sala ila ma uqila, ile ambayo akili yako iliyohudhuria, ndio hudhur bas. Sasa wewe hujatimiza. Kwa hivyo tunakuja kusoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawa Abu Daud wa Nasa'i wa Tirmidhi. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawma al-qiyamati min amalihi salatuhu, hakika jambo la mwanzo anayefanyia hisabu mja siku ya kiyama katika amali zake sala yake. Fa in saluhat, sala yake ikiwa saliha, safi, sala njema iliyokubalika, faqad aflaha wa anjah, atakuwa amefaulu na amepasi. Wa in fasadat, je, ile sala ikiwa imefisidika, imeharibika, imepungua, wa in fasadat faqad khaba wa khasir, amekula hasara na amedhalilika, amejivunja moyo kwa nafsi yake kwamba ile sala aliyosali خلاص. Idha fasidat, ikiwa sala ile fasadat, imefisidika, yani imeharibika, yani sala ile yote mna kufuru ndani yake, mna ushirikina ndani yake, hajapata chochote, hajui hata na kusali sala ile. Kwa hivyo aina mbili hizo, idha najahat, idha nini, saluhat, sala imekuwa njema kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwani wakina Saidina Ali ibn Abi Talib walipokuwa wanatawadha wanatetemeka, Unatetemeka nini? Ya Ali anasema waihak, unasema nini? Atadri baina yaday man saaqifu al'an, unajua nakwenda kusimama mbele ya nani sasa hivi? Yani anaiogopa sala kuanzia udhu wake, kwa sijatimiza udhu, na wale wasiotimiza wakafika kwenye vifundo au kwenye visigino, kwenye kisigino maji, hawana udhu, ina maana hawana sala. Wailun bil aqab min an-nar, sio ole wenu na visigino vyenu na moto, ikiwa hamjafikisha maji mkahakikisha. Sasa kwa hivyo udhu kwanza ile ala atamil wajh, upate uwe mfumo ule uliotimia kabisa, halafu aingie katika sala yake kwa khushu wa waqar na kutimiza nguzo zake zote, nguzo za utulivu na itminan na kuwa hadhir kwa akili yako na kuhisi adhamatullah. Unaposema subhana rabbiyal azim unahisi adhamatullah na wewe umerukuu. Unaposema subhana rabbiyal a'la unahisi udhalilifu wako uko chini kabisa kwenye ardhi ya Mwenyezi Mungu, huwa al-a'la. Na hii ndio maana sala inakuwa saluhat, wa in fasadat khalas, hana kitu 0%. Tayeb, hakuna baina hawa hadha muqtasid sasa wa in fasadat faqad khaba wa khasir. Fa in intaqasa min faridhatihi shay, ikiwa imepungua kitu katika sala yake au katika fardhi yake yote, qala ar-rabb azza wa jalla. Na hapa ndo muhimu, fawaid za nafila inakuja katika hadithi hii hapa. Na ikiwa imepungua qala ar-rabb azza wa jalla unzuru hal li 'abdi min tatawwu, mtazameni hal mja wangu, anaambia malaika mtazame nini zile extras ziadata nawafil alizofanya, anayo tatawu, anayo nawafil, mtazameni min tatawu fayukammala biha, ili akamilishe azibezibe nyufa na viraka viraka, akamilishe nini ibada yake ya fardhi. Kwa hivyo tulikuwa zile suna zikawa ndo zina haya, basi tia hivyo viraka, sio origi, lakini Mwenyezi Mungu anakubali wakati huo kwa rehema zake na fadhila zake. Original iwe ile yenyewe, haitaki spare part yoyote nyingine. Wala sifikiri kwamba hizi nawafil zako ndo original spare part za kutia pale ukaondoa, la, ile imeshapungua, lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu na fadhila zake. Yalla msaidieni, tazama katika nazo tatawu zake, mtazame katika nawafil zake, fayukammala biha man taqasa, fayukammal biha man taqasa min alfaridha, man taqasa, kilichopungua nuksan katika fardhi yake hujalizwa hapa. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalik, amali zake zote zinafanywa hivyo, fardhi zake zote alizofaridhishwa inatazama kutokana na sunna zake. Kwa hivyo huna njia wewe kasema mimi nitaacha nawafil. Wewe unaona kwamba hiyo kwamba inakusaidia katika nini? Katika kujaza mapengo ya nini? Mapengo ya upungufu yaliokuwemo katika fardhi zako. Na hii rehma min Allah na fadhila zake kwamba ni chukueni katika nawafil zake. Ukiwacha hiyo, tunakuja kwamba faida ya pili ya hizi nawafil ni at-taqarrub ila Allah, na hilo muhimu sana. Kwa hadithi qudsi kasema hivi man ada li waliyan faqad adhantu bil harb, yeyote akanifanyia uadui na kipenzi changu, basi huyo ameshatangaza vita na mimi, mimi nishatangaza vita naye. Faqad adhantu bil harb, nimesha declare war with him. Halafu akasema hakuna kitu ninachokipenda kwa mja wangu kama kutekeleza yale ambayo niliyomfaridhishia. Utekelezaji wa yale niliyomfaridhishia, basi huyu mja wangu mshampenda. Ala akmali alwajh, kwa mfumo uliokuwa sahihi kamili, kama alivyosema walladhi ba'athaka nabiyan bilhaqi, kama alivyokuleta wewe bilhaqi nabiyan, sitozidisha na kupunguza, sitozidisha kitu katika hiyo sala tano nafunga mwezi wa wala sitopunguza, kwa sababu nitatekeleza ala akmal wajh. Ikiwa nitatekeleza hivyo, basi Mwenyezi Mungu anampenda sana. Hakuna kitu anachoridhika na mja wake kama anatekeleza yale, kwa sababu haya nimekuamrisha mikono nafanya upungufu, mimi nimekamilisha ya Rabb kama ulivyotaka, atakuwa radhi naye, sio radhi naye. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anampenda yule mtu anayetimiza zile fardhi zake.
Halafu sasa hayajatosha, la, mimi nataka kusogea kwako zaidi ya Rabb. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, yumo tu mja wangu anajisogeza tu kila siku, anafanya mara hichi, mara toe sadaka hapa, kesho yake hichi, kesho kutwa akafanya hichi, sala zake haziwachi, hajatosha, anainuka tena anasali tena, hajatosha, kila jambo la kheri bado sifanya kheri. Kuna fulani anajaribu nitafute mtu nimlishe chochote japo shilingi 500 au 1000, nifanye chochote, au sio? Nende nikamsaidie mtu, nikabebe mzigo wake, nikafanye nini? Ya subhanallah, nende kaulize watu, nimpigie simu fulani, hasa nikapata thawabu ya kumuuliza hali. Mambo mengi ya sunna Mwenyezi Mungu ametujalia katika vitendo vyetu, inazidisha mapenzi baina watu, inazidisha thawabu zako, inakukurubisha kwa Mola wako. Wama zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Tazama ibara hii, yumo tu mja wangu, yumo tu kujisogeza. Kwa nini? Kwa vinyongeza nyongeza vya ibada, hata uhibba. Sasa yuhibbu Allah, kuridhika kwa Allah ni kwa amali zako za faridha. Kupata hubu Allah ni kutokana na nini? Kujipendeka zako kwa zile nyongeza za ibadati, eh? Akikupenda tena khalas, unakuwa wewe unaongozwa katika mambo ya kheri tu Mwenyezi Mungu, khalas umeshaingia katika min awliya Allah. Hapa ilipoanza hadithi ya Qudsi, man aada li waliyan faqad adhantu bil harb, atakayemfanyia adui kipenzi changu. Huyo kipenzi changu alladhi yataqarrabu ilayhi bin nawafil, eh? Sasa hapo basi ndio utaona kwamba wewe you have no choice, huna choice yoyote ila sabiqu bil khairat. Pungua pungua, makosa makosa, binadamu dhaifu, kullu ibn adam khata, ndio utapenya katika muktasid. Jitahidi usifike katika dhalimu li nafsi, kwa sababu dhalimu nafsi ukaomba tauba Mwenyezi Mungu aenda kukubali tauba, akikataa mushkila, akikubali tauba yako yughfaru lahu. Lakini kitu muhimu katika hayo yote iwe la ilaha illa Allah mstari mbele, la tushriku billah shay'a. Kama huna ushirikina wote wa aina yote, basi hapo unaweza kusema nusu ya kufuzu, kwa sababu kama rai ya watu wengine, huyu mtu kafanya mambo chungu zima, huyu mudhnib, madhambi chungu zima, lakini mwenzetu ya Rab tulikuwa naye tunafanya mambo ya kheri, lakini alikuwa anafanya maasi kadha kadha. Mtazameni, hajamshirikisha, haya maghfurun lahu, anaghufiriwa, anaingia peponi. Man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala janna, sio hamshirikishi Mwenyezi Mungu kabisa. Kwa hivyo hizi chance nyingine, kwa sababu kuna watu kwa rai zao idhalimu nafsi hii hata muktasid, nasema pengine min ahli nar. Hiyo sabiqu bil khairat ndio the only 100% sure kwamba nini hawa biidhnillah hawa ndio ipata fadhila Mwenyezi Mungu na wanakwenda zao peponi. Jannatu adni yadkhulunaha, kuna waliosema as-sabiquna peke yake, kuna waliosema al-muqtasid was-sabiqun, aina mbili hizi ndio wenye kuingia, na kuna waliosema athalatha wote yadkhuluna aljanna. Wakasema pia adh-dhalim li nafsi ni nani? Huwa alladhi yartakibu as-saghira, mwenye kufanya makosa madogo, hajafikia kwenye stage al-kabair. Na leo al-kabair yanavyofanywa duniani kama kwamba aqal min saghira, al-kabair madhambi makubwa makubwa, kama kwamba nini? Leo zina imejaa, kusema uongo kumejaa, kusema watu kumejaa, alfawahish liwat, kula riba na mengi mengi mengineyo. Haya yote haya ni kabair. Uchawi, sihir, kupiga pande wazee min alkabair. Ijtanibu sab'a almubiqat. Hadithi moja peke yake tunaleta mambo saba inaeleza, jiepusheni na sab'a almubiqat almuhlikat, yenye kuangamiza watu. Ashirk billah, qatl nafs, kuwa mtu qatl nafs, uquq alwalidain, kupiga pande wazee, kutokuwashughulikia, asihr, uchawi, atawalli yawm az-zahf, kukimbia katika vita vya Waislamu, riba na nini nyingine tena, qadhf almuhsanat alghafilat, kuwasingizia wanawake uongo, wanawake wanyonge maskini, kwa kutaka kuwavunjia nyumba zao. Haya katika mambo mubikati, lakini mubikati mingi ambayo sio haijaingia katika hadithi hii, au sio?
Mambo wanafanya wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, hayo yote katika mambo ambayo the youth, subhana, mambo mengi sana sana ambayo nini alkabair. Kitabu al-Kabair imetaja 70 na kitu huko al-kabair, na dalili yake kutoka aya ya Qur'ani au kutoka nini hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na chochote kiliwekwa had katika Qur'ani au katika hadithi ya Mtume, had min hudud, kukatwa mkono, kupigwa mawe, yote, kupigwa viboko, hizi zote min al-kabair. Kuna makemeo makali min al-kabair, usisogelee, la taktaribu, usisogelee katika makabair, jiepusheni nayo, intahu. Haya katika jumla ambayo nini sababu za ikawa ikaitwa min al-kabair, alladhina yajtanibuna al-kabaira, kabaira al-ithm wal-fawahish, wanakaa mbali sana na kabair al-ithm wal-fawahish. Al-fawahish machafu, na kabair al-ithm madhambi makubwa makubwa. Illa al-lamam, al-lamam ndio yale makosa madogo madogo, saghira. Hata hayo wengine wanasema dhalimu nafsi al-murtakib saghira. Mfano yatlu al-Quran wala ya'malu bihi, anasoma Quran lakini hatekelezi maamrisho ya Quran, huyo katika dhalimu nafsi. Al-muqtasid yatlu al-Quran wa ya'malu bihi, anasoma na alikuwa anatekeleza maamrisho yake, huyo muqtasid. Katika wasabiqu khairat yatlu al-Quran ويعمل به ويعلمه. Anasomesha, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama, sivyo? Kwa hivyo adh-dhalim min nafsihi. Waliosema wengine man amila lidunya, alofanya amali zote kwa ajili ya dunia yake tu, anaamilisha dunia na huku kabomoa akhira yake. Na alipoulizwa Hasan Basri, kwa nini sisi tunachukia kutaja mauti na kurudi kwa Mola tu, akaambia kwa sababu nyinyi amaltum dunyakum wahadamtum, na mmevunja akhiratkum. Kwa hivyo mnaogopa kutantakiluna kuhama kutoka nyumba mlioijenga kwenda kule nyumba mlioibomoa ya akhira. Subhanallah. Kwa hivyo adhalim nafsi man amila lidunya, lakini almuqtasid yule alladhi amila lidunyahu wa ukhrah, kafanya amali njema kwa ajili ya dunia yake, fanya biashara kweli, lakini pia fanya biashara ya Mwenyezi Mungu nzuri, kafanya kwa ajili ya dunia yake na kwa ajili ya akhira yake, hawachi sala, hawachi nafila. Na yule asabiq bil khairat man amila li ukhra, bas dunia yake haijamshughulisha, kama Sayyidina Ali alivyosema, ya dunya ghurri ghairi laqad talaqtuki thalatha la raj'ata fiha. Ewe dunia, nenda kamtie wazimu mwingine, kamdanganye mwingine. Ghurri anaiambia dunia, nenda kamghurri, kamdanganye ghairi yangu mimi. Laqad talaqtuki, nimeshakupa talaka thalatha, zote tatu, hamna kurejea, la raj'ata fiha, kaipa talaka dunia kabisa. Fahaula hum sabiquna bil khairat, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Man amila li ukhra, dunia yake haimshughulishi. Dunia akishapata zile hawaij za muhimu muhimu zile, basi lamtosha. Wanaishi hayati zuhd ya takashuf, ya kidogo kinamtosha, kwa sababu starehe nyingi na starehe kidogo, ule wingi wa starehe badala yake acha nifanye katika mambo ya kheri, nitie mali yangu katika jambo la kheri. Daima nafikiria naijenga kwa ajili ya pepo pepo pepo. Kwa hivyo huyu ndio sabiqul khairat. Adh-dhalim man abada Allah min ajli dunya, anaabudu Mwenyezi Mungu lakini kuna mali kule tapata au hakuna watu. Ibada yake yote na kujifanya mtawa, hakuna kama yeye, kumbe anatazama maslaha, hamna maslaha, kesho atafuta pahali pengine pakwenda. Man abada Allah, kwa nia ya kumwabudu Allah, lakini jicho lake kwenye nini kile anachokipata pale, au sivyo Sheikh? Man abada Allah min ajli dunya والمقتصد من عبد الله من أجل الآخرة. المقتصد أم من عبد الله من أجل الآخرة، فأجل الآخرة. طيب هو من أجل الدنيا والمقتصد من أجل الآخرة. طيب السبب بالخيرات من أجل ماذا؟ ها؟ تنجيبه kesho.
Aldhalimu li nafsi man abada Allah min ajli dunya, kama dunia basi inshallah Mwenyezi Mungu amghufirie. Tayeb, wal muqtasid man abada Allah min ajli al-akhirah. Wasabiqu bil khairat, wasabiqu bil khairat man abada Allah min ajli wajhihi al-karim, kwa ajili ya ridha zake Mwenyezi Mungu. Wahum alladhina yadkhuluna aljanna bighairi hisab, jannatu adnin yadkhulunaha, jannatu adnin yadkhulunaha, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawir, yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a walibasuhum fiha harir. Allahumma ij'alna min ahli janna, Allahumma ij'alna min ahli janna, Allahumma ij'alna min ahli janna.